Mpenzi wangu mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV, samahani kwa sehemu ya 22 kukatika bila ya mawasiliano. Kilichotokea ni kwamba hata nilipokuwa na rekodi nimefanya hii ni mara zaidi ya 4. Kila ninaporekodi na kuja kustukia nimerekodi kisa chote, lakini nakuja kukuta hakuna sauti. Nikarudia tena mara nyingine nikakuta kumbe ilikatika bila mimi kujua. Mara ya tatu nimerekodi ndo imeishia kwenye 22, imekata vile. Sio kusudio langu kata vile, lakini kaona acha tuendeleze, kwa sababu tena tukisema tuunganishe pale tunakutana na changamoto nyingi sana. Mnajua tena mitandao tutumie peke yetu hii, internet hizi na nini na mambo kama hayo, wako viumbe wengine ambao hawapendi kuona haya mambo tukiyazungumza unaona kama ni maskhara, lakini sisi tunaona tunaokutana nayo. Basi acha tuendelee sehemu ya 23 sasa. 22 ilikuwa imekatika, samahani, ilikatika vibaya nimeona. Sasa tunaendelea sehemu ya 23. Nilikuwa nimerekodi lakini mara kuingia sauti, mara ikaleta vitu vingine. Acha tusonge mbele na sehemu yetu ya 23. Tuanzie pale pale ambapo ilipokuwa imekatikia bahati mbaya ile sehemu ya 22. Sehemu ya 22 ilikatikia pale ambapo ABALQAASIM anaongea na watu pale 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 Morogoro katika kituo cha dua cha Al-Faruq cha wale vijana wawili ambao mmoja ni marehemu na mwingine amebaki sasa anaendeleza lile gurudumu. Sasa ABALQAASIM wakati anazungumza nao watu pale, kumbe yule bibi ambaye kwamba anasemekana ni mchawi alikuwepo katika eneo lile. Ghafla yule bibi alinyanyuka, wakati mada zinaendelea alinyanyuka. Baada ya kunyanyuka pale akaonekana ametoka nje taratibu bila ya kujulikana nini anakwenda kufanya. ABALQAASIM akalijua hilo, akasema hata kama kuna mtu mchawi katika maeneo haya, muhimu ni kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu na sio kuleta kiburi na jeuri. Mchawi yoyote hawezi kufanikiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu atakapokuwa ametaka. Kwa na washauri, kama mnafanya shughuli hizo basi mwachane na hizo habari. Naam, ABALQAASIM alipomaliza kuzungumza yale maneno, ndipo akaja wakati muda sasa wa kusikiliza watu, yule kijana akatangaza kwamba jamani, shekhe wangu yuko hapa. Kwa hivyo kama kuna mtu anahitaji kusikilizwa na shekhe basi na afike, shekhe yuko tayari kuweza kumsikiliza mtu huyo. Ndipo akaja msichana mmoja. Msichana huyu si mtu mzima sana wala si mtoto, ni saizi ya makamu ya katikati. Msichana huyu alipokuja pale akamwambia shekhe, mimi nina shida yangu. Msichana huyu asili yake alikuwa ni Mburundi, yani baba yake alikuwa ni Mrundi, mama yake alikuwa ni Mtanzania. Kwa hivyo alikuwa amechanganya hivi damu fulani, ni kama afkasti fulani hivi. Alikuwa msichana huyu hapo awali akiishi katika mkoa wa Mara, lakini sasa yuko hapa Morogoro na ana nyumba zake nyingine amezijenga, nyingine kajenga Dar es Salaam, nyingine kajenga sehemu mbalimbali. Mungu alimjalia kipato, alikuwa na kipato mashallah, alikuwa anajiweza sasa. Kwa hiyo akaja kumweleza Sheikh ABALQAASIM mambo yanayomsibu. Akamwambia, Sheikh, nilikuwa nakusikia tu kwenye mitandao, nilikuwa nakuona tu kwenye YouTube na sehemu zingine, nilitamani sana kukutana na wewe. Hata hivyo nilikuwa nina safari ya kuja Dar es Salaam kuja kuonana na wewe, lakini nikawa nasikiliza, mara nasikia uko Unguja, mara nasikia uko wapi. Nikasema tu nitakapopata utulivu wa kujua uko wapi nitakuja Sheikh. Lakini Mungu ni mwema, ameamua kukuleta huku huku nilipo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kwa hivyo shekhe wangu, mimi nataka nizungumze na wewe, naomba unipe ruhusa. Sheikh ABALQAASIM akamwambia, hakuna tatizo lolote, karibu na uweze kunieleza unataka kunieleza. Yule binti akasema, kwanza shekhe, nashukuru kuonana na wewe, lakini tatizo langu mimi shekhe wala sijitambui, yani sijielewi mimi ni nani na ninafanya nini. ABALQAASIM akamuuliza, kwa nini hujitambui? Yule msichana akasema, shekhe, mimi bana nina nyumba kubwa tu nimeijenga maeneo ya Masaki, Dar es Salaam. Lakini hivi ninavyokuambia, nyumba yangu ya Dar es Salaam, nyumba yangu ya hapa Morogoro na nyumba yangu ya uko Mara, mkoa wa Mara, kote huko nimezipangisha. Sina nyumba hata moja ninayoishi mwenyewe. Nimeenda kupanga sehemu nyingine, na si kwamba ninapenda, hapana, bali nimekwenda kukodi sehemu nyingine ni kwa sababu ya nyumba zile hazikaliki. Kila ninapojaribu kukaa katika nyumba zangu, kwa kweli hapakaliki. Na mbaya kuliko yote, wapangaji wanaoingia katika nyumba hizo, yani mpangaji atakaa zake wiki moja au mbili, analipa kodi ya miezi 6 mpaka mwaka, Lakini akikaa wiki moja au mbili, mpangaji anaondoka na haagi wala haniulizi na wala hataki hela yake, yani anaondoka tu. Hali hii inaniudhi sana, hali hii inanisikitisha sana. Sasa shekhe, nimekuja ili unisaidie. ABALQAASIM akamuuliza, imekuwaje mpaka ukawa unaikimbia nyumba yako? Yule msichana akasema, ni kwamba labda nianze story hapa, pengine utanielewa. Kuna mtu ninamuhisi ndio anayenifanyia ya mambo. Sheikh ABALQAASIM akamwambia, unamuhisi nani na kwa nini umuhisi mtu? Yule msichana akasema, ninamuhisi mfanyakazi wangu wa ndani, nina wasiwasi naye, anahusika kwa maisha yangu kufikia hapa alipofikia. Akamuuliza, kivipi una wasiwasi na msichana wako wa ndani? Yule bibi akasema, Shekhe, mimi pamoja na kuwa ni mwenyeji wa mkoa wa Mara, lakini maisha yangu mengi sana nimeishi hapa Morogoro kama unavyoniona. Yaani utoto wangu, utu uzima wangu nimeishi hapa Morogoro. Nafahamiana na watu wengi sana. Hata kazi yangu, napata kipato changu, napata kazi zangu nimepatia hapa Morogoro. Sasa kuna kipindi nilitangaza kwamba nahitaji watu waniletee mfanyakazi. Nikaletewa huyu binti mfanyakazi. Lakini binti huyo mfanyakazi namuhisi yeye kwa sababu ifuatayo. Msichana huyo wa kazi katika nyumba ambayo kwamba tulikuwa tukiishi hapa Morogoro, kabla sijaenda zangu kule Mara na kabla sijaenda zangu Dar es Salaam, wakati tunaendelea kuishi katika nyumba hii hapa, ndani ya nyumba yangu palikuwa na vituko na misukosuko mingi sana. Ilikuwa hapalaliki, lakini ndoto zangu nyingi nilikuwa nikimuota yeye. ABALQAASIM akamwambia, umemtoa wapi huyo msichana? Akasema, nimemtoa maeneo ya kijijini huko, ni msichana mdogo mdogo tu, maeneo ya Singida vijijini ndipo nilipoletewa kutoka huko. Ndani ya nyumba yangu kulikuwa na vituko vingi sana. Miongoni mwa vituko hivyo ni kutishwa sana. Wakati mwingine huhisi kama tupo na watu wengine wa ziada ndani ya nyumba. Mara nyingine tunakuta vyakula vimewekwa uvungu wa kitanda, wakati mwingine mnakula usiku hamjaosha vyombo, lakini mkiamka alfajiri mapema mnakuta vyombo vyote vimekoshwa na nyumba imefagiliwa. Tukimuuliza msichana wetu wa kazi, anasema msiwe na wasiwasi. Lakini vituko hivyo asilimia kubwa vilikuwa vinafanywa na yeye. Tulihisi hivyo Sheikh ABALQAASIM. Sheikh ABALQAASIM akasema, nauliza tena, kwa nini mmemuhisi yeye? Yule msichana akasema, nimemuhisi yeye kwa sababu ifuatayo. Yule mdada wa kazi alikuwa, kwa mfano, wakati tuko hapa, ilikuwa tukimpa kazi ya kufanywa nusu saa ataifanya ndani ya dakika 5. Sheikh, amini usiamini, kuna siku moja tulikuwa tumekula usiku, walikuja wageni, vyombo vikawa ni vingi sana vichafu. Tukamwonea huruma, tukamwambia usioshe vyombo usiku huu, subiri kesho asubuhi, kwa sababu na mimi mwenyewe siendi kazini, nitakusaidia kukosha hivi vyombo, vilikuwa vingi sana. Ajabu yake niliamka alfajiri, binti anasema niliamka alfajiri saa 10 kama na nusu, najiandaa kwa ajili ya kuswali swala alfajiri, nikakuta vyombo vyote vimeshaoshwa na nyumba nzima ishafagiliwa, ishadekiwa na kila kitu kiko sawa. Na hali ya kuwa mpaka jana usiku tunaachana, yeye anaingia chumbani kwake anasema naenda kulala, na sisi tunakwenda kulala. Ajabu, asubuhi naamka nakuta vitu hivyo. Naingia chumbani kwake na kwenda kumtazama, namkuta amelala. Namuuliza, hizi kazi amezifanya nani na kwa nini ufanye kazi usiku? Yule binti akasema, nilikuwa najisikia vibaya bwana, nikaona nimalize kabisa kazi zangu. Nikamuuliza, umefanya wewe kazi zote hizi? Akasema ndio, ni mimi ndio nimefanya. Sasa kumbe afanye nani? Lakini ajabu nyingine ni kwamba sisi, mimi na mume wangu, tulikuwa tukiamka asubuhi tunakuwa tumechoka, tuna alama za mikwaju kama tuliopigwa sana. Lakini mume wangu siku nyingine akiamka anajikuta miguu yake imejaa vumbi, utafikiri ni mtu aliyetembea kwa mwendo wa mrefu sana kwa miguu. Hali hii ilianza kunitia mashaka na mimi nikawa namuota sana huyu binti katika mazingira tofauti tofauti. Kwa sababu hiyo shekhe, tukaona sasa tuanze kutafuta mbinu ya kufanya, kwa sababu nyumba ikaliki, mandoto mabaya mabaya na ghasia. Tukaanza kwenda kwa waganga na mashehe mbalimbali ili kutatua matatizo yetu. Lakini kila mganga tunayemwendea anatuambia kwamba mchawi yumo humo humo ndani ya nyumba, tena ni mwanamke. Kila tukijaribu kuvuta picha hatujui ni nani muhusika mule ndani, maana tupo mimi na mume wangu na msichana wetu wa kazi tu. Kwa hiyo hatukuweza kujua ni nani Ndipo mume wangu aliamua kutoka kivyake na yeye akaenda kwa waganga mbalimbali. Lakini alipofika kwa baadhi ya waganga, walimwambia mume wangu kwamba mimi ndio mchawi mwenyewe na namroga yeye, na usiku namtoa nje, nampiga na kumkosesha vyombo na kumfanyia mambo mengine mabaya mabaya. Mume wangu alikuja akaniambia kwamba ati mimi ndio ninayemroga. Mume wangu akawa amekaa upande wa yule msichana wa kazi anamtetea sana. Watu wakamwambia wale waganga kwamba huyu msichana wa kazi ndo ngao yako. Mke wako anashindwa wakati mwingine kufanya mambo yake kwa sababu ya huyu msichana wa kazi. Na utaona mke wako atatengeneza vitimbi vya kumfukuza huyu msichana wa kazi. Unatakiwa umtetee na umlinde sana. Kinyume na hapo mke wako atakumaliza. Shekhe wangu, nimeishi katika hali ngumu sana, mume wangu akiamini kwamba mimi ni mchawi wake. Yule binti akafuta machozi. Sheikh ABALQAASIM akamwambia, futa machozi, uendelee kunambia. Unachotakiwa hapa kufanya ni kunambia ukweli, hata kama kweli unahusika, we niambie tu, mimi nitajua namna ya kukusaidia. Yule dada akasema, kwa kweli shekhe, nalia kwa uchungu, mimi mwenyewe napata mateso kama aliyokuwa akiyapata yeye. Mimi mwenyewe nayapata mateso makali sana kama ambao mume wangu alikuwa akiyapata, lakini ananiambia kwamba mimi ndio tatizo kwake. Wakati hayo yote yanatokea, wakati huo mimi nina ujauzito wa miezi kama 4 hivi. Tuliishi kwa kutokuaminiana. Mume wangu alipeleka taarifa hizi kwa familia yake, na familia yake walikuwa wanamlazimisha sana aniache. Kwa kweli mume wangu alikuwa na utayari wa kuniacha, lakini alikuwa anasikitika tu kwa ile mimba nilionayo. Lakini kama sio hivyo, mume wangu alikuwa kashaniacha. Tukawa tunaishi ndani ya nyumba kama mtu tu na ndugu yake, na wala sio mtu na mpenzi wake. Hali hii iliniumiza sana shekhe wangu. Nilipata shida kuifikiria, nawaza nitafanyaje kujikwamua katika hali kama hii, na mume wangu tayari hana imani na mimi. Familia yake ikawa hainipendi, inanitenga. Ilikuwa ni katika hali mbaya sana. Akasema yule binti, sasa shekhe, kilichonipa imani zaidi kuamini kwamba huyu binti mfanyakazi wa ndani atakuwa anahusika katika haya yanayonipitia ni hii ndoto niliyoota siku moja. Anasema siku moja nilipokuwa nimeota, nikaota yule msichana wa kazi ananisindikiza kwenda kliniki. Tukawa tunakwenda kliniki, lakini tunatembea kwa miguu, nimeacha gari, tunatembea kwa miguu. Halafu tunakata pori kwa pori. Wakati tunakwenda, yule msichana ndo akanishia kibegi changu. Mimi namwambia, mbona tunapokwenda ni mbali sana hatufiki? Yule msichana wa kazi ananiambia, sio mbali mama, tushafika, ni hapo tu. Lakini wakati tunakwenda, ghafla nikajikuta tumefika katika nyumba yetu ile ambao kwamba tunaishi pale Mara, tulipokuwa tukiishi mwanzo, mkoa wa Mara. Nikamwambia, mbona hapa tuko nyumbani? Yule binti akaniambia, hapa sio nyumbani mama, hapa ndo hospitali, ingia ndani. Tulipoingia ndani, nikashangaa, nikakutana na watu kama 20 mle ndani. Wengine wamevaa maguo meupe, wengine wamejipakapaka masizi usoni, wengine wamejipaka majivu. Wale watu wakanikaribisha, na yule binti anaonekana kama yeye ndo mwenyeji sana pale. Kikaletwa kitanda kama cha hospitali, nikalazwa pale, nikaanza kushukashukwa tumbo langu. Wale watu wakaanza kuingiza mikono yao katika sehemu zangu za siri na wakatoa kiumbe kilichokamilika kama kitoto hivi, kisha wakaanza kukikatakata vipande, wanaanza kugawana. Mimi nikaanza kupiga kelele, naomba msaada, nikiwa namuita mume wangu, mume wangu, lakini nikiangalia mbele yangu namuona mume wangu mwenyewe amemkamata hapa, amemshika, yupo kama zezeta fulani, kama zombi fulani limekaa tu hivi, alijielewi. Naambia mume wangu nisaidie, wananiua hawa, wananiumiza. Lakini mume wangu akawa hana habari na mimi, wala hataki kujua chochote. Nikastuka kutoka usingizini. Nilipostuka nikawa nimekuja juu nikiwa naongea neno mume wangu, mume wangu, naongea neno lile lile. Pale pale mume wangu akaniambia, wewe una nini? Unaota? Nikamwambia hapana mume wangu, mimi wala sioti. Akaniambia sasa unapiga piga kelele nini? Au ndo wachawi wako wameshakuja kukuchukua wakupeleke? Si uende tu. Mume wangu alikuwa anaamini kwamba mimi ni mchawi. Ile ndoto ikanijia yote kichwani, nikawaza kwa nini yote hivi? Nikamwambia mume wangu, samahani, nina kiu, naomba uniletee maji ya kunywa. Mume wangu akasema, bwana mimi siinuki kwenda popote, kwa sababu alikuwa hana imani na mimi. Ndipo nikawasha taa kwa ajili ya kwenda kuchukua maji ya kunywa. Lakini nilipowasha taa, wakati nimekwenda kuchukua maji ya kunywa narudi, mume wangu ananiambia, wewe angalia hapa kitandani. Naangalia kitandani, naona pameroa damu. Nikijiangalia mimi naona zile damu zipo kwenye mapaja yangu, kwa maana damu zile zilikuwa zinanitoka mimi. Nilipoiona tu ile damu, pale pale nikaanza kuhisi maumivu ya tumbo, tumbo likaniuma sana.
Nikaambia mume wangu, tumbo linaniuma nakufa, tafadhali naomba unipeleke hospitali. Wakati ile ndoto ipo kichwani mwangu naiwaza, huyu dada kumbuka anamsimulia ABALQAASIM mambo yaliyomsibu. Akasema wakati ile ndoto ipo kichwani mwangu naiwaza, naifikiria sana, naambia mume wangu tumbo linaniuma. Mume wangu japokuwa alikuwa hakubaliani na mimi, lakini kwa hali nilionayo nilivyokuwa nikigaragara vile, mume wangu akajua kweli mimi naumwa na tumbo. Alichokifanya mume wangu akaniambia sawa, twende hospitali. Akawa yeye ametangulia nje kwa ajili ya kwenda kuwasha gari na kufungua geti tuweze kutoka kwenda zetu hospitali. Sasa wakati mume wangu ametangulia nje kwenda kuangalia gari na kuweka sawa, mimi nikasema niingie chumbani kwa ule msichana wangu wa kazi, tumuage, tumwambie kwamba sisi tunatoka tunakwenda hospitali. Lakini wakati nakaribia kwenye chumba chake nikakuta taa inawaka, na hiyo ilikuwa ni alfajiri, majira ya saa 10 hivi na kidogo. Naangalia chumbani kwake nakuta taa yake inawaka, lakini yeye hayupo. Pamoja na maumivu yangu ya tumbo nilionayo, nikasema leo mpaka najiridhisha hapa, nione binti anahusika au hahusiki. Nikaanza kukagua vyumba vyote. Chumba kimoja kimoja nilichokipitia, nilikuwa naingia huku nikiita jina lake. Alikuwa akiitwa Batuli. Nikiita Batuli, wapi Batuli? Nikaingia mpaka chooni, nikasaka kote, nikaingia jikoni kote, nikatafuta, sikumuona. Ndipo nikarudi chumbani kwake ili nizime taa. Lakini nilipoingia chumbani kwake nikamkuta Batuli amelala, amejifunika shuka tena kama vile amelala muda mrefu. Nikamwita Batuli, akanitikia kwa mbali sana, naam mama. Nikamwambia ulikuwa wapi? Mbona nilipokutafuta hapa mwanzo sijakuona, na nimekuangalia kote sijakuona, na sasa nakupata hapa. Akanijibu kwa kujiamini sana, akasema macho yako tu hayaoni, nilikuwa humu humu wakati wewe unanitafuta, mimi nilikuwa nakuona, sema nilikuwa nimejifanya nimelala tu, nilikuwa humu humu. Kikweli majibu yale yalinizidishia maumivu, nikifikiria kwamba huyu kama amenifanya kitu, nilikuwa nimeumia sana. Nikamwambia sawa, kama ndo hivyo, sisi tunatoka tunakwenda zetu hospitali, kwa hivyo njoo ufunge mlango. Akasema sawa, safari njema, ugua pole. Tukatoka, nikapanda gari na mume wangu tukaelekea hospitali. Katika roho yangu na nafsi yangu na jambo langu linanikereketa, nimenyamaza nalo tu, nasubiri muda nimwambie mume wangu, kwa sababu mume wangu haniamini. Kwa nikawa nafikiria nitamwambiaje ili aweze kunielewa kwamba haya mambo mimi nakutana nayo, na ameshajengewa mazingira ya kumwamini sana yule msichana wa kazi. Tulipofika hospitali, madaktari walivyoniona na kunipima wakasema mimba itakuwa imeharibika. Kwa hiyo ile mimba ilikuwa ni miezi 4 mpaka 5 tunaikadiria. Wakasema hicho kitakuwa ni kiumbe kimekufa ndani ya tumbo, kwa hivyo tukufanyie operation tuweze kukitoa kiumbe hicho. Madaktari wakanipasua na kunifanyia operation, lakini waliponipasua, amini usiamini shekhe wangu, kwenye mfuko wa kizazi hawajakuta kitu chochote zaidi ya uchafu mdogo sana ambao wameutoa ni wa kawaida. Madaktari waliponishona na kumaliza, wakaniambia, mama, umetuambia mimba ina miezi 5, lakini mbona tumekuta mimba ndo kwanza ilikuwa inaanza kutunga, yani kama ina mwezi mmoja au ina wiki kadhaa. Nikaambia dokta, ninachokisema nakijua, hebu chukua kadi la kliniki hilo uangalie. Daktari alivyoangalia, ni kweli mimba ilikuwa inakadiriwa kwa miezi hiyo. Akasema tulichokiona haifanani na hiyo miezi uliyosema, ila hatuwezi kuongea mengi, nendeni mkamwombe Mungu sana ili mambo yenu yaweko vizuri. Majibu yale ya daktari yalipokuwa akitolewa, mume wangu naye alikuwa anasikiliza. Wakati tunarudi kwenye gari, nikamwambia mume wangu, naomba tuongee kitu. Mume wangu akaniambia, sitaki kuongea chochote na wewe mchawi mkubwa. Yaani umeamua hiyo mimba kwenda kuila mapema kabla mtoto hajazaliwa, mpumbavu wewe. Mimi nimechoshwa na mambo yako, na madamu mimba ishatoka, sasa mimi na wewe biashara ndio inaishia hapa. Nikamwambia mume wangu, kuna ndoto nimeiota, nataka nikusimulie, isikilize hii ndoto halafu uone hapa kuna kitu gani kinaendelea. Tulipofika nyumbani, mume wangu akaniambia, haya, nisimulie hiyo ndoto. Nikamueleza ile ndoto kama nilivyokuwa nimeiona. Mume wangu akasema, niliambiwa kwamba wewe utamsingizia msichana wa kazi kwamba ndo tatizo kwako na lengo lako upate kunifanyia cha kunifanyia. Kama ulikuwa unanisimulia hivyo ukiamini nitamfukuza msichana wa kazi, siwezi kumfukuza, na wewe mwenyewe ndio umekula nyama ya huyo kijacho. Kwa hivyo mimi sina mpango wa kukusikiliza. Kuanzia hapo jamii ilinitenga, jamii ilinipotezea imani na mimi ikawa imeisha.
Hakuna mtu yeyote ambaye kwamba alikuwa anapenda kukaa karibu na mimi. Hata mume wangu baadaye kidogo kidogo akaanza kupata maradhi. Mume wangu akaanza kuumwa, akaanza kupoteza uwezo wake wa nguvu za kiume, akawa hawezi tena kujimai, hawezi kuingiliana na mimi. Lakini akitoka nje, akikutana na msichana tu, anapata hamu kali sana ya mapenzi, lakini akiwa na mimi ndani hawezi na hafai kabisa. Nikawa namuuliza mume wangu, kulikoni? Mbona siku hizi mambo yako hivi? Akaniambia, sikiliza mke wangu, nimekuwa nikipata mtihani, kuna ndoto naiota kila siku, namuota huyu binti wa kazi ndani, nakutana naye kimwili, yani lazima nikutane naye katika tendo la ndoa. Nikasema Mungu wangu. Nikamwambia mume wangu, umeona sasa msichana alivyokuwa mbaya, sasa hivi ameamua sasa kukuingia mpaka wewe. Mume wangu hapa kidogo akaanza kutengeneza mashaka na msichana. Akasema kwa nini namuota yeye nafanya naye tendo la ndoa, na nikiamka asubuhi ananitazama sana kama vile anajua kinachoendelea. Mke wangu, nimekuwa siwezi kabisa kufanya tendo la ndoa, natafuta dawa tiba kila mahala, lakini huwezi amini, nikitoka nje mke wangu nakuwa na hamu kubwa sana, nikikutana na mwanamke yote nakuwa na hamu kubwa sana, lakini nikikutana na huyu msichana, nikija kukutana na wewe mundani nakuwa siwezi chochote. Mke wangu, hili ni tatizo, tunafanyaje? Kama tunavyojua wanaume wengi sana atakuwa jeuri, atakuwa kiburi, lakini akishaanza kupata tatizo hilo atasema na mkewe atake asitake, kwa sababu anajua inatakiwa kufichwa siri. Sasa akijifanya jeuri mbele ya mke wake, siri zake zitatolewa nje. Kwa wanaume wengi sana wanapopata mitihani kama hiyo, ndio wanarudi wanaanza kuzungumza vizuri na wake zao. Sasa hapa mazungumzo yakawa sasa mazuri, wanazungumza mtu na mke wake. Lakini bibi huyu anasema kilichonishangaza, binti huyu akawa zile tabia zake za kufanya kazi kwa haraka zimerudi tena. Yaani ilifikia mahala ukimtuma sokoni, sokoni tunakwenda sisi kutumia mpaka lisaa zima kwa bodaboda nusu saa kwenda na kurudi, lakini binti huyu ukimwambia nenda kanunue kadha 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 sokoni, basi wewe ukizunguka kuingia chumbani, ukitoka nje tu, ukirudi tu unakuta vile vitu tayari viko pale mbele. Ukimuuliza umeenda saa ngapi, anasema we acha tu, hivi vitu nimekwenda kuvifuata mimi mwenyewe. Kazi ya nusu saa anafanya kwa dakika 3 tu, dakika 10 au 15, kazi ya nusu saa anafanya kwa dakika 5 tu, kila kitu kishakuwa sawa. Huduma za nyumba, kuanzia kuisafisha nyumba, kupiga deki, kuosha vyombo, kufua, vitu vyote hivyo anavifanya kwa dakika chache sana. Mimi na mume wangu maelewano yakawa wakati mwingine mazuri, wakati mwingine sio mazuri, tunakwenda vurugu vurugu, hatuelewani, hatufahamiani. Ndipo nikamwambia mume wangu tunatakiwa tufanye kitu. Akaniuliza kitu gani? Nikamwambia huyu binti inabidi tumfukuze, nina wasiwasi maisha yetu yanakuwa magumu na hali zinakuwa mbaya, ni kwa sababu ya huyu binti. Mume wangu akaniambia, sikiliza mke wangu, huyu binti kumfukuza ni sawa, lakini tusimfukuze hivyo unaofikiria. Kama yeye ana tatizo, basi maana yake anaweza akatudhuru, tumtengenezee kitu. Ndipo nikamwambia subiri, mimi nitafanya jambo. Yule mwanamke anasema, akamwambia yule binti kwamba mimi na mume wangu tumepata safari za kikazi, tunaelekea katika nchi jirani Burundi. Kwa hivyo wewe tunakusafirisha, utarudi kwenu kwa muda mpaka utakaporejea sisi tutakupigia simu. Yule binti akalialia sana, akaomba sana asiondoke pale, akasema mama, lakini mimi sinaweza nikakaa na nyumba hapa nikawalindia nyumba. Nikamwambia hapana, ninachotaka mimi ni wewe uondoke ili sisi tuweze kupata nafasi ya kufanya mambo yetu. Yule binti baada ya kulialia sana nilivyomkatalia akasema sawa, safari yenu ni ya muda gani? Nikamwambia safari yetu ni ya muda wa mwezi mmoja. Binti akasema sawa, basi nitaondoka. Lakini ajabu yake, siku ambayo tunampangia safari, tushampangia kila kitu, akaingia kwenye friji akatoa vitu ambavyo sisi hatujawahi kuviweka kwenye ile friji. Katoa nyama nyingi karibu kilo 6, katoa viazi mbatata, katoa vitu vingi kwenye friji. Akaingia chumbani, tukaona ametoka na unga uliokuwepo katika mfuko. Nikamuuliza vitu hivi uliviweka saa ngapi? Akasema we niache, hivi vitu navijua mwenyewe nimeweka saa ngapi. Mimi nakwenda nyumbani, baada ya mwezi mmoja tutaonana hapa. Nilipatwa na hasira sana shekhe wangu. Nikasema huyu hakuna cha mwezi mmoja. Alipoondoka tu, siku zilizofuata nikaanza kuagizia watu wanitafutie wafanyakazi wengine. Ndipo nikaletewa msichana mwingine. Ndani ya siku chache tu nikaletewa msichana mwingine pale nyumbani. Mdada yule mwingine aliyekuja pale, wakati anafanya kazi pale, sikumwambia chochote.
Siku ambayo yule msichana amekuja, tukawa tunashirikiana kuweza kuisafisha ile nyumba, nimsaidie kazi mbalimbali. Wakati tunasafisha nyumba, tumeingia chumbani alipokuwa akilala Batuli, msichana wangu wa kwanza. Uvungu wa kitanda tukakuta kuna sinia inaunga. Tukashangazwa na hilo. Nikamwambia yule binti, chukua, bila kujua kinachoendelea, nenda kamwage nje. Lakini katika ule unga kuna vitu fulani kama vidude vya shanga zile za kina mama au vidotidoti fulani pia viko juu ya ule unga pale. Nikamwambia nenda kamwage nje. Yule msichana alipokwenda kumwaga nje akarudi anapiga kelele. Nikamuuliza vipi, akasema mama, nimepigwa kibao, aliyenipiga sijamuona. Nikaanza kutia mashaka, nikamwambia pole mwanangu, labda ni hisia tu. Akasema sio hisia mama, nimepigwa kweli kibao. Nikamwambia basi usiwe na wasiwasi. Baada ya hapo nikawaita mashehe mbalimbali watufanyie dua kwenye ile nyumba yetu. Lakini ajabu shekhe wangu kilichotokea, baada ya kama wiki moja toka yule binti ameondoka, nikapigiwa simu kutoka kule katika nyumba yetu ya kule Mara tulipokuwa tukiishi. Katika nyumba ile nikapigiwa simu na mmoja katika watu walioachia nyumba, anasema kuna binti umemwagiza hapa anaitwa Batuli, alikuja akaingia ndani, akaingia chumbani, katika chumba ambacho kuna binti mwingine alikuwa analala wakati niko kule Mara. Aliingia katika kile chumba, lakini akaingia katika friji, kuna vitu akafanya, akaondoka, akasema umemtuma kuja kuchukua vitu fulani, hujatupa taarifa na sisi tukagafirika kukupigia simu muda huo huo. Nikasema subhanallah, kaenda kufanya nini tena? Shekhe wangu baada ya wiki ya pili toka amesafiri, nikapigiwa simu tena kutoka Dar es Salaam. Binti yule ameenda katika nyumba yangu iliyoko Masaki, Dar es Salaam, kaenda kuyafanya yale yale aliyofanya kule mkoa wa Mara. Nikaona sasa hii imeshakuwa tatizo. Mashekhe wakawa wamekuja kwenye nyumba yangu, wamefanya dua mbalimbali ili mradi mambo yaweze kwenda sawa sawa. Lakini baada ya wiki ya tatu, kabla ya kufika mwezi, yule mfanyakazi mpya ambaye niko naye akaniambia siku moja, akaniambia mama, jana nimeota ndoto. Nikamuuliza ndoto gani? Akaniambia nimemuota kuna msichana amekuja akaniambia kwamba nirudishe chakula cha watu wake nilichokuwa nimekimwaga. Mimi nikamwambia nitakipata wapi, sina iko chakula. Akaniambia kama ni mkaidi basi utaona kitakacho kupata. Mimi nikampa moyo tule binti kwa sababu sikumwambia lolote. Nikamwambia achana naye bwana, achana naye, hiyo ni ndoto tu. Lakini shekhe, nikawa naishi maisha ya taabu mpaka hapo. Lakini baada ya mwezi mmoja kufika, jambo la kushangaza, yule binti alikuja mwenyewe, hatujampigia simu, hatujamwambia chochote. Batuli alirudi, akapiga hodi, binti yangu wa kazi akamfungulia. Batuli akaingia moja kwa moja. Binti ya kazi akamuuliza, wewe mbona unaonekana kama humu ndani ni mwenyeji, unataka nini? Akasema mimi naishi humu. Akaingia moja kwa moja akatukuta tumekaa mimi na mume wangu tuko sitting room tunazungumza. Alipofika akatusalimia. Mimi nikashindwa kuvumilia shekhe, pamoja na misukosuko yote nayopitia, uzalendo ukanishinda. Nikainuka nikamwambia, ehe, haya kimekuleta kitu gani? Nani alikupigia simu uje? Yule binti akaniambia, mama, si ulisema safari yenu baada ya mwezi mmoja? Mwezi umeisha ndo nimerudi sasa. Nikamwambia nilikwambia mpaka nikupigie simu, sasa kilichokuleta hapa kitu gani? Haya niambie, na kule Mara ulikwenda kufanya nini? Na kule Dar es Salaam ulikwenda kufanya nini? Akasema mama, Mara? Mi Mara napajuaje? Dar es Salaam napajuaje? Sijaenda mimi huko. Nikamwambia ina maana watu wamekusingizia? Okay, anyway, achana nayo. Sasa nataka uniambie unanidai kitu gani? Sasa hivi nikupe uondoke zako, sitaki kukuona katika hii nyumba. Yule Batuli akasema, mama, kuna shida gani? Mbona sikuelewi? Tuna ugomvi gani mama yangu? Mbona nimeondoka hapa vizuri tu, tumepanga, tumepangua, tumeelewana. Nini kimekusibu mama? Akaambia mimi sio mama yako. Yule msichana akasema, nikamwambia mimi sio mama yako na wala sitaki urafiki na wewe. Nataka uniambie kitu gani unanidai niweze kukilipa. Yule msichana akasema mimi sikudai chochote. Nikamwambia kama hunidai chochote basi ondoka hapa, sitaki kukuona, na hizi pesa shika, nenda ikusaidie katika safari. Akasema mama, baada ya kuongea mambo mengi akaniambia basi naomba uniachie angalau nikae siku tatu tu hapa nijipange nifanye mambo yangu. Nikamwambia siku tatu sikuachii hata usiku mmoja, sio siku tatu, hata usiku mmoja sikuachii. Lakini ajabu, mume wangu akaniambia, mke wangu usifukuze mtu kikatili namna hiyo, huyu tumekaa naye vizuri, hakuna shida yote, mpe hizo siku tatu akae na sisi hapa ili mradi baadaye aweze kuondoka. Baada ya mume wangu kunishawishi yule mtoto akae siku tatu pale, nikamwambia sawa, nakupa siku tatu tu, baada ya hapo utaondoka zako, sitaki hapa kukuona. Akasema asante mama. Hizo siku tatu walizoishi pale shekhe, Tuliona kama miaka 3. Yaani ikawa mimi na mume wangu ndo ugomvi kila siku katika zile siku tatu. Yaani nilikuwa naona hata siku zile hazimaliziki. Ilipofika siku ya tatu, yule binti akakusanya cha kwake, akamfuata mfanyakazi mwenzake akamwambia, wewe ndo unafanya kazi hapa shoga, na kushauri hii nyumba uondoke, kwa sababu baada ya hapa haitokalika tena. Na kushauri ondoka, acha jeuri. Ukiendelea kuwa mbishi kitakachokupata usinilaumu. Alipoondoka zake yule msichana akaja akatuambia kwamba jamani, huyu msichana wa kazi ameniambia kadha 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 kadha. Sisi kwa sababu hatukumwambia mambo mengi yanayomuhusu huyu, nikawa nampa moyo namwambia hamna, yule msichana ana hasira, tumemwachisha kazi. Kilichotokea baada ya hapo, msichana wangu huyu mpya sasa akaanza kupata tatizo. Akishika chombo chochote cha kigae lazima kimdondoke, akivunje. Akienda labda kwenye TV anafuta vumbi, ile TV lazima idondoke chini ipasuke. Tukapata hasara sana. Tukimwambia nenda kazime friji au kawashe friji, akiwasha au akizima, basi muda ule ule friji lile litaungua, muda sio mrefu litakwenda kuungua. Msichana huyu akawa anaishi na misukosuko hii, yani kila anachokifanya lazima aharibu. Tukawa tunaishi naye sasa kwa kumvumilia tu. Msichana huyu ndipo katika wiki moja mbili baada ya kuondoka Batuli, anasema akaota ndoto ambayo alikuja kunisimulia. Akaniambia, mama, naomba mnipe nauli nirudi kwetu. Tukamuuliza kwa nini, akasema jana nimeota amenijia da Batuli, ananiambia kwamba nikikaidi kuendelea kukaa hapa maisha yangu yatakuwa ni hivyo hivyo ya hasara hasara tu, sitokaa sehemu nikafaidika, ila nitakuwa hasara hasara. Kwa hivyo naomba mnirudishe nyumbani. Tukashauriana na mume wangu, tukaona acha tumpeleke nyumbani kwao. Mume wangu wakati huo ndo hafai kabisa, yani si mimi wala mwanamke yoyote akimfuata huko nje hafai kabisa. Hali ikawa mbaya, na mimi nikawa nimepata tatizo hilo kwamba mume wangu akisema basi aniguseguse tu, basi napata maumivu makali sana shekhe wangu. Sasa haya ni mambo yanayotusi. Baada ya hapo ile nyumba ikawa na vituko vilivyopitiliza, tukahama tukahamia katika nyumba yetu ya Dar es Salaam. Nikaomba uhamisho kabisa kazini hapa, tuhamie katika nyumba yetu ya Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam vituko ni hivyo hivyo shekhe, nyumba zote zikawa zimeharibiwa. Hapo shekhe nikaona sasa hakuna namna, nimerudi hapa ili niweze kutafuta suluhisho. Shekhe, unanisaidiaje? Haya ndiyo matatizo yangu. Ziara ya Morogoro ya shekhe ikawa imezua na imeleta faida hiyo. Shekhe ABALQAASIM akamuuliza, kwanza kabla yote, huyu msichana wa kazi ulimpata mwenyewe au ulitafutiwa? Akasema, msichana huyu nimetafutiwa tu na marafiki zangu wa karibu, wameenda kumtoa kijijini. Sheikh ABALQAASIM akacheka. Akamuuliza, mbona unacheka Sheikh? Akasema, nipe jina la huyo msichana, anaitwa nani jina lake kamili? Akamwambia jina lake anaitwa Batuli Chamwino, ni mwenyeji wa Singida. ABALQAASIM akamwambia, nikikupa katika huduma ya kwanza jina la huyu binti Batuli Chamwino, ukihesabu herufi zake unapata ziko herufi 14. Moja ukijumlisha 4 unapata namba 5. Nakupa tu akili ya kawaida kabla sijaingia kufanya jambo hili kikamilifu zaidi. Tafsiri yake ni kwamba binti huyu ana majini ya kichawi. Huyo binti sio mfanyakazi. Huyo binti amefunzwa uchawini na akafunzika. Hao waliokutafutia huyu mfanyakazi walikuwa wanajua nini wanachokifanya. Wewe unaonekana kuwa na pesa, unaonekana unawaringia watu. Kuna watu hawapendi maisha unayoishi, wanataka wakuharibie. Kwa hivyo hao uliowaambia kutafutia mfanyakazi wamefanya makusudi, wamekwenda kumchukua huyo binti ili mradi aweze kuja kukuharibia maisha yako. Kwa hiyo binti amewekwa katika nyumba yako na marafiki zako vipenzi, na kila kinachoendelea anapeleka ripoti kwa marafiki zako. Kwa lengo na madhumuni ni kuharibu nyumba zako na kukuharibia wewe. Hivi karibuni inaonekana kuna hasara itatokea katika nyumba zako. Hasara gani mimi sijui, lakini watu wanataka kurustishe. Huyu msichana akasema, subhanallah, hasa rafiki zangu nimewafanya nini? Akamwambia, msaada unaotoa kwa marafiki zako, wewe unaona unawasaidia, lakini hawa marafiki zako hawapendi ule msaada, wanakuona unaringa, na ndio maana unapata shida unazozipata. Kwa hivyo umetengenezewa mazingira makusudi, wala hakuna cha bahati mbaya hapo. Subhanallah. Yule msichana akasema, sasa shekhe, unanisaidiaje? Akamwambia, na tatizo la mume wako alibanwa kwako wewe asiweze kukutumia Kwa sababu wasichana hawa marafiki zako ambao kwamba walikuwa wamekufanyia mchezo walikuwa wanamtaka mume wako. Kwa hivyo ukimuuliza mume wako atakwambia ametembea na rafiki zako wengi sana, kwa sababu wale rafiki zako ndo walikuwa wanataka kwako washindwe ili aende kutembea na wao, na hivi sasa wamemmaliza kabisa mume wako, hawezi kufanya hiyo kazi. Msichana akasema, sawa shekhe, nimekuelewa. Kabla ya yote kwanza unamsaidiaje mume wangu ili arudi katika hali yake ya kawaida? Akamwambia shekhe, akamwambia nitampa dawa inaitwa Alquwa. Dawa hii atakapoitumia mume wako itakwenda kumsaidia na mambo yatakuwa mazuri. Ama kuhusu jambo lako la wewe na nyumba yako na familia yako kwa ujumla, jambo hili itabidi tufike katika nyumba zako zote moja baada ya nyingine. Lazima tufanye dua katika nyumba hizo, kwa sababu inaonekana kuna uadui umeshafanywa na huyo binti alikuwa na misukule yake inamsaidia kufanya kazi. Kwa hivyo ameletwa katika nyumba yako, yeye sio mfanyakazi, yeye ni bosi huko uchawini, lakini alikuwa na misukule inamsaidia, na ndio maana ukawa unaona kazi ya nusu saa inafanywa kwa dakika 5, sokoni nusu saa kwenda na kurudi, yeye kwa dakika 5 10 tayari vitu vyote vishakuja pale. Ni hao misukule alikuwa anamsaidia. Na huyo binti alipokwenda kumwaga ule unga ambao kwamba akapigwa kibao, waliompiga ni hawa misukule. Na huyo binti wa kazi kama kaondoka, basi huko aliko ana matatizo makubwa sana, hiyo hali haiwezi kumwacha salama. Kwa hivyo mnatakiwa tukufanyie dua maalum, lakini chukua hii dawa Alquwa kwanza, kampe mume wako, alafu kesho asubuhi hapa tuzungumze habari ya nyumba yako. Yule binti alipoichukua ile dawa usiku wake, mume wake baada ya kuitumia, ajabu, saa 8 za usiku alimpigia simu Sheikh ABALQAASIM. Vipi? Anamwambia Shekhe, imekuwa ni hatari, mashallah, mume wangu amekuwa ni kifaru sasa. Shekhe akamwambia naam, hivyo ndivyo anavyotenda kazi. Dawa ile ikamsaidia sana yule mwanaume, akarudi katika hali yake na mambo yakawa yamekwenda vizuri, na yule binti naye akatumia yale maumivu akawa hayasikii tena, akapata moyo sasa wa kurudi siku ya pili. Aliporudi pale, Sheikh ABALQAASIM akamwambia, sasa hapa cha kufanya tunatakiwa tufanye dua katika nyumba yako moja baada ya nyingine, lakini tuanze hiyo nyumba iliyoko huko Mara. Ile binti akamuuliza, sawa Sheikh, lakini je, gharama zitakuwa ni kiasi gani? Sheikh akamwambia, hii kazi ni gharama sana, dawa tu peke yake ni 125,000 za kwenda kufanyia tiba katika nyumba zako zote tatu, ni 125,000. Binti pale pale akaingia mfukoni akatoa 125,000. Akamwambia, ehe, na gharama yako je? Sheikh akasema, sasa gharama yangu mimi itategemea, maana nitakuwa na wenzangu watatu ambao watakuja kunisaidia kufanya hii kazi. Kwa hivyo wewe kile ambacho kwamba unaona unaweza kufanya wewe kifanye, lakini kazi hii inagharimu pesa nyingi sana. Yule binti akamwambia, tunaanza wapi? Sheikh akamwambia, itabidi tuanze huko Mara, lakini nitatumia gari yangu mwenyewe. Binti akasema, je, mafuta ya gari yako ni kiasi gani? Sheikh akamwambia, mafuta tu peke yake kwenda na kurudi full tanki 150,000 kwenda, full tanki 150,000 kurudi. Binti akakata 300,000 pale pale akaeka mezani. Akaambia, hizi hapa Sheikh 300,000 kwa ajili ya mafuta, niambie gharama ya wewe kwenda kufanya hiyo kazi. Sheikh akamwambia, gharama yake sasa wewe ndo uangalie, mimi nakwenda na watu watatu. Yule binti akamwambia Sheikh, naongeza 700,000 hii, yani iwe 1,000,000. Sheikh ABALQAASIM akamwambia, kwa 1,000,000 unipeleke Mara, unipeleke Dar es Salaam, nikufanyie na dua nyumba yako ya hapa kwa 1,000,000? Kiukweli binti, hebu fanya kidogo kuiongeza. Binti, amini usiamini, alitoa mzigo wa maana kabisa akaweka mezani, akaambia Shekhe, basi pesa hiyo hapo, nataka tufanye kazi. Lini tutaifanya hiyo kazi? Shekhe akamwambia, baada ya siku 2 tutakwenda huko Mara. Binti akamwambia Shekhe, nakuomba siku mbili ziwe siku mbili, maana hapo unavyoniona hali yangu ni mbaya tayari, na mimi nishaanza kupata maradhi fulani, lakini pia kazini kwangu wameshaanza kuniletea mizengo mizengo, siwaelewi. Nyumbani kwangu wapangaji ndo kama hivyo wanakimbia. Kwa hiyo nakuomba Shekhe, basi angalau ndani ya hizi siku mbili unifanyie kwa. Shekhe akamwambia hamna tatizo. Siku ya pili ilipofika, Batuli amekuja kumsikiza shekhe, yule msichana amekuja kumsikiza shekhe, vipi kuhusu safari? Shekhe akamwambia siwezi kwenda, nipe tena siku mbili nyingine. Yule msichana akawa mkali sana, akamwambia shekhe, lakini mbona unanifanyia hivi? Mimi napata tabu shekhe, naingia katika shida, usinifanye hivyo. Akawa anaongea maneno makali sana. Shekhe akamwambia nipe tena siku mbili nyingine. Kumbe shekhe kila akiipanga ile kazi kuna uzito ambao unatokea, kwa sababu yule binti naye alikuwa amejipanga, alijua kabisa kwamba huyu atakwenda kufanya kitu fulani. Lakini ajabu, amini usiamini, aliyekuwa anahusika kuchonga mchezo wote ule ni yule bibi wa kichawi aliyoko pale Morogoro, ambaye alikuwa anawasumbua hawa vijana katika kilinge chao. Shekhe baada ya kufanya mambo yake akagundua Kwamba aliyeyafanya haya yuko hapa hapa. Shehe akamwambia yule msichana, hebu subiri kwanza, tutakwenda, usiwe na wasiwasi, ili shekhe aanze kudhibiti nguvu za yule msichana anatoka pale. Lakini ilikuwa mambo ya siri, hatakiwi kumwambia yule mama kwamba shekhe anatakiwa afanye nini katika safari. Alikuwa hatakiwi kumwambia, itakiwa siri. Kwa akawa anamzungusha tu. Yule mama alivyoona anazungushwa sana kuhusu ile kazi, ndipo siku hiyo akamwandikia message shekhe kali sana. Akaambia, shekhe gani wewe shekhe Shehena, nilikuamini lakini huna maana yoyote. Wewe nimekwambia unifanyie kazi yangu, mpaka leo unanizungusha tu. Basi nataka unirudishie hela yangu kabla tujafikishana mbali, nirudishie pesa yangu. Shekhe alikuwa amepewa pesa nyingi sana. Alivyoiona ile message katika mazingira sio ya kawaida, shekhe akamrudishia pesa yake yule mama kwa kumtumia kwenye simu. Yule mama akiangalia anaona muamala umesoma, hela yake imerudi. Mama hakutegemea, akaanza kupiga simu kwa shekhe. Shekhe alipopokea, mama anamwambia, shekhe umefanya nini? Sikuwa na lengo hili, ni hasira tu shekhe, si unajua mtu akiumwa anaongea vitu vingi. Shekhe akamwambia, basi hasira zako zikipoa, hiyo kazi nitakusaidia. Mimi siwezi kuifanya hiyo kazi, tafuta mtu mwingine. Huyu mama kwa sababu alishajua chanzo cha tatizo lake na shekhe alishamwambia, ikabidi akazungumza na baadhi ya ndugu zake waliokuwa katika mkoa wa Mara, akaambiwa mtafutie mashehe kwa ajili ya kwenda kufanya dua kwenye nyumba yake. Wakamwambia mashehe, tushawapata, uje kufanya dua. Wakati yuko njiani anakwenda kufanya dua kule Mara, akapokea simu akaambiwa, nyumba yako ya Mara huku imewaka moto, lakini fire limekuja, tumefanikiwa kuzima upande mmoja. Akafika pale akaangalia hasara iliyopo, akafanya dua na mashehe zake. Wakati anarudi ili aende akafanye dua Dar es Salaam, na akashaongea na mashehe wa Dar es Salaam, yupo kwenye gari anarudi pale Morogoro kwanza, anapokea simu tena, anaambiwa nyumba yako ya Dar es Salaam imewaka moto upande mmoja, lakini tumefanikiwa kuizima. Angalia mitihani inomkuta. Ikabidi asafiri mpaka Dar es Salaam. Alipofika Dar es Salaam akaweka mazingira sawa, anarudi Morogoro, anaambiwa tena nyumba yake ya Morogoro imewaka moto, lakini fire wamekuja, tumefanikiwa kuizima upande mmoja. Akaona mbona anakutana misukosuko hii. Wakati anarudi Morogoro ili aje kukaa chini aongee na shekhe, akakuta shekhe naye ziara yake imekwisha, anarudi Dar es Salaam. Mama huyu alipofika kwa wale wanafunzi wa shekhe pale, akawaelezea matukio haya pale pale, wakamwambia basi inabidi ufunge safari uende Dar es Salaam. Yule mama akafunga safari akaenda Dar es Salaam. Shekhe akamwambia aliyekufanyia hivi ni yule mama mmoja yuko pale jirani. Huyu mama anataka kuidhulumu nafsi yako, hata kile kitoto kichuliwa katika tumbo lako ni wao ndo wamekula hiyo nyama. Kwa hapa la msingi tufanye vita na yule mama ili tumdhibiti, nitakusaidia. Nini kiliendelea? Mpenzi mfuatiliaji, usikose kufuatilia sehemu ijayo katika episodi inayofuata ili uweze kujifunza mambo mengi mazuri na makubwa kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali subscribe kwanza ili uwe wa kwanza kupata visa hivi na vingine vingi. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe. Wale watu ambao kwamba wanahitaji zile dawa zetu, naam, tunayo dawa inaitwa miti saba mujarabu. Dawa hii sasa hivi zinapatikana Kenya tena, zipo kwa wingi sana, na yuko mtu ambaye tuko naye hapo Kenya tayari dawa hizi yuko nazo. Nitakutajieni namba yake hivi punde, watu wa Kenya mzipate dawa hizi. Miti saba mujarab ni dawa ambayo inatibia maradhi ya tumboni. Kuna watu wengine wamefanyiwa dua na wataalamu mbalimbali, masiri yao yameuliwa, majini yameuliwa, lakini yamekufia ndani ya mwili ya kutoka nje. Matokeo yake mtu kapona maradhi ya shetani yapandishi, lakini sasa anaanza kutembea tembea na vitu mwilini. Basi ukitumia miti saba mujarab itakuwa na uwezo mkubwa kukuondolea matatizo hayo ndani ya tumbo lako. Lakini kama haitoshi, wale watu ambao kwamba hawasikii ladha wala utamu wote katika tendo la ndoa, watumie miti saba mujarab, mtaona maajabu atakayofanya Allah na mtasikia ladha na mambo yatarudi kuwa sawa sawa. Mataifodi na matumbo kunguruma na ada zisizokuwa na mwelekeo, basi watumie dawa hii ya miti saba mujarab, itawasaidia sana. Iko dawa nyingine inaitwa Annabatil Munawwara. Annabatil Munawwara ni dawa ambayo ya kukusafisha wewe mwili wako, kukufanya uwe smart na kusafisha nyota yako vile vile. Ni dawa muhimu sana, watu wangeliitumia hii kwa ajili ya kusafisha. Lakini pia unaumwa mgongo, kiuno, miguu, si nini, basi wewe tumia tu dawa hii Nabati Munawwara, utaona inavyokwenda kukuponyesha ndani ya dakika 5 tu. Lakini kwa dawa inaitwa Al Khaizarani. Khaizarani ni dawa ambayo kama mtu unafanya biashara, umeingia kwenye biashara zako, mambo magumu, hela inaingia lakini huioni, ama hela ukiwa nayo inapita tu kwako.
Ama chuma uleto anasumbua, utaichoma idawa katika duka lako, ni dawa kufukiza, hayo matatizo yataondoka. Kwenye nyumba yako kuna ndoto za kutisha hazieleweki, utaichoma idawa na hizo ndoto na matatizo na mabalaa na mitihani kwenye nyumba itaweza kuondoka. Ama ipo dawa inaitwa Quwwatul Asli, nguvu za asili. Hii ni dawa kukurudishia pawa yako wewe ndani ya mwili wako. Kuna watu wengi walipokuwa watoto, kawaida binadamu tulipozaliwa, tulipokuwa watoto, kuna vitu nguvu za ziada tulikuwa nazo, tunaona watu wabaya, ajali ikitaka kutokea hivyo unanusurika. Lakini tokea tumeanza kupata umri wetu kwa watu wazima, wengi tumeondokana na hizo hali. Sasa hizo hali unatakiwa uwe nazo maisha, sababu Allah anasema lahum mu'aqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amrillah. Hiyo hali inatakiwa uendelee kuwa nayo. Sasa ukitumia dawa ya nguvu ya asili itakurudishia hiyo hali na mambo yatakuwa mazuri kisawasawa. Lakini dawa alquwa kwa ajili ya kurejesha quwwatul jimaa, lakini pia kutengeneza ahwali mbalimbali katika mwili, pia dawa hii inapatikana. Dawa hizi zote gharama yake ni shilingi 20,000 kila moja, 20,000. Miti saba ni 20,000, annabati ni 10,000, khazarani 10,000, quwwatul asli 20,000, na hii dawa ya alquwa na yenyewe pia ni 20,000. Utaipata dawa hizo, utakwenda kutumia, Mwenyezi Mungu atakuonyesha maajabu makubwa. Kwa walioko Dar es Salaam, Tanzania kwa ujumla na nchi jirani nyingine, unaweza ukatumia namba hii 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Hii ndio namba ambayo unaweza ukaitumia kuipiga ama kuagizishia dawa popote pale ulipo. 0713 20 50 10, 0759 20 50 10, 0711 78 13 28. Tumia namba hizo, tutafutane ili mambo yaweze kukaa sawa sawa kwa kupata hizo dawa. Ama wale walioko Kenya, namba yenu ni hii, tumieni. Huyu mtu tayari yupo Kenya na hizi dawa tayari yuko na, tumieni namba ifuatayo. Watu mlioko Kenya mtatumia namba hii 0745 43 26 13. Huyu ni wakala wetu ambaye yuko pale Kenya, dawa zote anazikusanya yeye, alafu wewe unapiga simu huku unaagizia dawa unaoitaka, unanieleza tatizo lako, mimi nakwambia dawa yako ni kadha kadha kadha, alafu unakwenda pale kuchukua. Lakini namba ya kutumia pesa, watu walioko Kenya, utatuma pesa yako katika namba ifuatayo 0757 32 90 20. Pesa yako utatuma katika namba hii 0757 32 90 20. Hii ni namba ya Safaricom. Utatuma tu kama unamtumia mtu yuko hapo hapo Kenya, 0757 32 90 20, yani 0757 32 90 20. Utatuma pesa yako humo wewe mtu wa Kenya, alafu utapiga namba hii hapa unaiona hapo ya 0745 43 26 13. Utampigia sasa, utamueleza kwamba nimeshaagizia dawa kwa shekhe, dawa kadha kadha. Huyu mtu utamwambia uko wapi, atakuletea, ama kama mpo karibu utaweza kwenda kuifuata. Dawa tayari yuko nazo mikononi mwake. Unatakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana naye kuweza kuzichukua hizi dawa. Asanteni sana wote kwa kuweza kuwa pamoja nami, na mimi niseme kwamba kwa muda huu tunakwenda kukimaliza kisa chetu leo kwa staili hiyo, lakini naomba niwaalike wale ambao kwamba wanatakiwa kufika Mbagala Kipate, hebu fikeni pale ofisini kwetu kwa ajili ya kufanya dua mbalimbali. Lakini pia wadau ambao wanasaidia wale mayatima, mayatima wanatuita sisi baba, wallahi wabillahi nafarijika sana kufika pale kuona watoto yatima. Tafadhali fanya kitu kwa ajili ya watoto, na kuomba sana, kila mwisho wa mwezi tumejiwekea kwenda pale kuwapelekea kitu kwa ajili ya huduma mbalimbali za umeme na huduma nyingine. Hawa watoto hawana baba eti, baba zao ndio sisi, mama zao ndio nyinyi ambao wadau mnasikiliza hapa, dada zao ndo nyinyi, kaka zao ndo nyinyi, ndugu zao ndio nyinyi. Naomba inshallah tufanye jambo. Wewe ambao kwamba hujui tunafanya nini kuhusu mayatima, rudi kwenye chaneli yangu hapa, angalia clip mbalimbali nimezitupia na nimezungumzia na nimewaonyesha mayatima hawa wanaopata tabu. Kwa hivyo kama unahitaji kuingia katika grupu la orphans, grupu la mayatima, ingia shekhe wangu, ndugu yangu, tuma namba yako hapa WhatsApp kwa namba hii 0713 2050 10, 07 59 20 50 10 na 0711 78 13 28. Tuma namba yako hapo jamani, mimi nataka grupu la orphans, au tuma amana yako humo, wallahi itafika. Na kila mwezi tutakuwa tunawatembelea wale watoto kwenda kuwapa vile ambavyo kwamba mmetutumia kila mwezi, na tutakuwa tunapiga live hapa hapa kupitia ABALQAASIM Online TV. Shukran sana kwa kuweza kuwa pamoja nami kwa muda huu, tuweze kufanya dua ili tumalize jambo letu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya hayyu ya qayyum ya rabba Musa wa Harun wa Nuhi wa Ibrahim wa Isa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya rabbal alamin. Bismillahi awwali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhoful hali bi amradhi wa fuqdani, takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na haja katika sisi tupe nasi ya Rahman, utukidhie na haja zetu, mambo yawe sahalani, utujalie na faraja kila wakati abadan. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, jalia shifa kwa kila mwenye maradhi, dua inayofaa imfaayo mwenye maradhi, iwe kwake ni shufaa kama sunna na faradhi. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliyerogwa uchawi umwepuke, kwa dhahiri au faragha, hakika umuondoke, bila miguu kusaga hata robo usibaki. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na mke mkali kama pilipili, ya Rabbi, wenye wake wakorofi wafanyie sahali, wawe wapole latufi na tabia za halali, wawe na kheri lukuki na shari wasizijali. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, aliye na mume mkali kama pilipili, awe baridi tamami, sio kama bulbuli, asiwe uswandimu, furaha kwa kila hali. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala almursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, kunywa kidogo, mengine jimwagie mwagie mwilini mwako insha Allahu taala. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kubwa, kila kitu kwake ni kidogo na kila kitu kitaenda sawa. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Tukutane kwenye episodi inayofuata. Chau wa ila liqa.